Karibu tena kwenye channel yetu ya Hot News. Ili wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kubonyeza subscribe iliyopo hapo chini yenye alama nyekundu, kisha bonyeza kengele ili habari zetu ziweze kukufikia kiurahisi.
Ningependa kukualika tena kwa wakati mwingine kwenye chaneli yako ipendwa ya Hot News. Kazi yangu kama unavyojua ni kusogezea zile habari ambazo zinakuwa zinahusu mastaa wetu hapa hapa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Basi ningependa nikuombe unitegee sikio siku ya leo. Leo nimekuandalia story ambayo inamhusu Diamond Platnumz. Leo nataka nimzungumzie mwanamuziki huyu Diamond kwa vitu ambavyo anavifanya, kwa sababu Diamond amekuwa ni mtu ambaye anafanya vizuri sana kwenye kazi ya muziki hapa Afrika na Tanzania. Tumeona Diamond ni mtu ambaye amefanya mapinduzi makubwa sana. Unajua nini? Leo namwongelea Diamond kutokana na kitu ambacho amekifanya siku ya leo. Basi endelea kunitegea sikio. Siku ya leo tumeona Diamond Platnumz akiwepo huko Kahama. Vitu ambavyo amevifanya ni vitu vikubwa sana, lakini vitu vyenyewe nitaviongelea hapo mbele. Ndugu msikilizaji, naomba tusichoke, unitegee sikio kwamba ni kitu gani ambacho amekifanya Star Diamond siku ya leo. Ni kitu ambacho watu wengine kwa kweli wamefurahi, mashabiki wa Diamond sana, tukiwa na watu ambao tunamfuatia Diamond kwa sababu ni kitu ambacho amekifanya, ni kitu ambacho kwa kweli ni kikubwa sana. Mimi nachokwambia tu kwamba ndugu msikilizaji, kwa kile kitu ambacho nakifanya, jaribu sana usikate tamaa. Mimi naamini kuwa mafanikio yapo, japokuwa tu watu huwa sisi tunavunjika mioyo au tunakata tamaa, tunaishia njiani kwa kile kitu ambacho tunakifanya. Pia tunajifunza kwa watu ambao wamefanikiwa. Mfano, safari ya mwanamuziki Diamond kama unaifuatilia, ni mtu ambaye ametoka mbali sana na muziki wa Tanzania hadi kufanya mapinduzi makubwa sana. Japo kuwa walikuwa wanamuziki wanaojua zaidi, kama tuliona akina AY miaka 2000 huko walikuwa wanafanya muziki mzuri sana, pia wanatoa video kali kama kipindi kile tuliona kuna makampuni ambayo kufanya video kwa bei kubwa kama Ogopa Video, kampuni ambalo lipo nchini Kenya. Lakini pia wakina AY wanaendelea kufanya video kali na kuleta sifa nchini kwao ambapo ni Tanzania. Lakini kwa msanii Diamond Platnumz, safari yake ya muziki ilivyoanza yeye miaka ya nyuma kuanzia kwenye 2000 na ngapi huko, baada ya Diamond kutoka na nyimbo zake kali kama vile Nenda Kamwambie, Mbagala, ni nyimbo ambazo kwa kweli ni nyimbo ambazo Diamond alizifanya vizuri, japo watu wengi walikuwa wakimdhihaki Diamond Platnumz kwamba kwa jinsi alivyo na skendo ile kwamba Diamond anadomo, lakini hayo yote au yote hayo hayakumvunja moyo mwanamuziki Diamond hadi hapa alipofika. Tumeona kwamba ni mwanamuziki ambaye ana inspire wanamuziki wengine ambao wapo chini, kwa sababu Diamond ni mtu ambaye alizauliwa sana sana sana, watu walikuwa wanamdharau pengine kwamba hawezi, lakini Mungu si Asmani. Tuliona safari ya mwanamuziki Diamond akiwa hapa mpaka hapa amefika, amepitia mambo mengi sana, licha ya watu kumtukana kwa kile kitu ambacho alikuwa anakifanya. Pamoja vitu ambavyo vilifanya Diamond vitu ambavyo vimfanya Diamond Platnumz kutukanwa, naweza kusema ni zile skendo tu baada ya kutoka na mwanadada Wema. Na kipindi kile kama ukijua ndugu msikilizaji, Wema alikuwa ni star sana, ni mtu ambaye alikuwa maarufu sana, huwezi kufananisha na Diamond kwa kipindi kile. Lakini baada ya hapo tuliona mapenzi ya Wema Diamond. Diamond alizolea maarufu sana kupitia mwanadada Wema pamoja na kazi yake, kutokana tu na ustaa wa dada wetu au star wetu dada Wema, zile stori zake skendo tofauti tofauti, kwa sababu watu walikuwa wanamfuatilia Wema, basi kwa namna nyingine na kusema ilichangia sana Diamond Platnumz naye kufahamika sana kwa Tanzania na Afrika Mashariki kiujumla. Kama unavyojua maneno ya watu, watu walikuwa wanamdhihaki Diamond Platnumz kwamba pengine anatembelea nyota ya mwanadada Wema, lakini mimi ninavyoamini kwamba Mungu akikupangia au anapanga, pia Mungu akiamua kukupa kweli anakupa, angalii kwamba ukoje au umepitia mangapi. Kwamba Diamond ni mtu ambaye Diamond ni mwanamuziki ambaye kwa kweli Mwanamuziki wa kipekee. Tumeona kupitia muziki wa Diamond Platnumz, licha ya yeye kwamba amefanikiwa, lakini Diamond amewasaidia watu wengi sana. Tumeona kama kina Rayvanny ni wanamuziki ambao kwa kweli sehemu waliotoka na muziki wao mpaka hapo walipofika, Diamond ana mchango mkubwa sana kwa wanamuziki hao. Mwangalie kama Harmonize aka Konde Boy ni mwanamuziki ambaye kwa kweli anajua kuimba, lakini kuna watu ambao walimvunja moyo sana kwamba hawezi kuimba. Ukitaka uamini kwamba watu wanaweza kuvunja moyo, tumeona kupitia Harmonize baada ya yeye haso zake za kutoka kimziki amekuvunjwa moyo na watu wengi akiwemo Master J, alimwambia kijana hawezi kuimba, lakini sasa tumeona Harmonize ni mwanamuziki ambaye amechukuliwa na Diamond, lakini saizi anafanya vitu vizuri sana, muziki wake ni mzuri. Pia naweza kusema tu kwa saizi tuombe mabaya, lakini kama Diamond atakufa au atapata matatizo kama atatoweka, sijaona star kama Harmonize. Harmonize ni mwanamuziki ambaye anafuatiliwa na watu wengi sana, pia anajua kuimba. Harmonize ni mtu ambaye kwenye muziki wake tumeona kama anakimbiza sana pia Afrika Mashariki na Tanzania. Labda tumfananishe na wanamuziki gani wa saizi tukimtoa Diamond? Ni mtu ambaye anachuana na wanamuziki wengine wakali kama vile kina Alikiba. Ni watu ambao tunaweza kumfananisha Harmonize. Sio kwamba labda tunasema Alikiba amezidiwa na Harmonize, hapana. Tunaangalia kwamba Harmonize jinsi alikotoka, ni kijana ambaye hajaanza muziki muda mrefu kama Alikiba, lakini Harmonize ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri sana, pia anawakilisha Tanzania kiujumla sana. Kwa ndo kama hivyo. Yote haya naweza kusema ni matunda ya Diamond, kwa sababu Diamond amefanya vitu vikubwa sana mpaka hapa kufanikisha kina Harmonize wakang'aa na kina Lava Lava au wote wakina Queen Darling wote kwa sababu ya Diamond, kwa sababu watu wengi walikuwa wamedhalilika kama kina, kwa sababu wanamuziki hao walikuwa wamekwisha dhalilika, watu wa kutegemea pengine kwamba watakuja kufanya vitu vikubwa huko mbele. He bwana, basi zote hizo ni sifa ambazo nitakiwa apewe mwanamuziki Diamond kwa sababu anastahili kutokana na muziki wake kufikisha mpaka hapa alipo. Tumeona zamani watu walikuwa wanafanya muziki kwa bei ndogo sana show, lakini Diamond alivyoingia kufanya muziki, kwa kweli amewafanya na wengine wajisikie vizuri. Muziki wake anafanya kwa gharama kubwa, lakini pia watu wanazidi kumtazama na kufuatilia kwa kile kitu ambacho anakifanya. Yote haya Diamond anastahili apewe kwa sababu amejitahidi. Ni mwanamuziki ambaye amefanya wanamuziki waonekane hadi saizi wakiperform wanaonekana ni wanamuziki ambao wanafanya vitu vizuri, lakini yote haya ni kwa sababu tu ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Kwa hicho alichokifanya bwana Diamond, pengine azidi kupongezewa zaidi na zaidi. Basi ndugu msikilizaji, ikiwa ni Juni 4, japokuwa kuna matukio mengine yametokea. Tukio lingine ambalo ni pigo kwa Team Nandy baada ya dada yetu au star wetu African Princess maarufu kama Nandy, usiku wa kuamkia leo tunajua kabisa kwamba dada yetu alipata ajali na timu yake nzima. Pia kwenye hiyo ajali walikuwa wasanii wengi sana, kama vile Roma, Stamina, Juma Nature, Whozu na kijana mwingine Billnass, wote walikuwepo kwenye msafara huo. Lakini licha hivyo kwamba kuwepo na maneno mengi kwenye mitandao ya kijamii kwamba Nandy na timu yake nzima wamepoteza maisha, hizo taarifa sio za kweli. Mwanadada Nandy mwenyewe amedhihirisha wazi kwamba wako salama, na wale pia ambao wamejeruhiwa wanaendelea na matibabu. Kwa ni shangwe kwa sisi wa Tanzania kwamba dada yetu Nandy na timu yake nzima wanaendelea salama. Lakini bwana, nikiachana na hayo, nirejee kwenye story yangu kwamba leo ni siku Diamond amefanya kitu kizuri huko Kahama, kwenye show zake ambazo anaweza kuzifanya kesho ikiwa ni siku ya Idi. Basi Diamond bwana, siku ya leo amefanya vitu vizuri kwa sababu amewa surprise mashabiki wake. Diamond kwa kweli ilikuwa ni Diamond amewafanyia kitu kizuri mashabiki wake. Mbele hapo nitakuwekea video uione ya Diamond kwa sababu mashabiki zake Diamond wamewarushia hela wakati hapo kuna mapokezi yake hapo stendi Kahama. Kwa hii ni shangwe kwa mashabiki wa Diamond ambao wanafuatia muziki wa Diamond. Ni kitu ambacho amekifanya ni kitu kizuri kwa mashabiki.
Kwa sababu ukiwafanyia hivyo mashabiki unawapa moyo wazidi kukupenda, pia kusapoti kwa kile unachokifanya. Mimi naamini mwanamuziki bila shabiki hamna kitu. Sisi tunafanya kwamba kina Diamond wawe wanatoa muziki mzuri kwa sababu tunaonyesha upendo wa dhati. Hicho tu ndio kitu ambacho amekifanya mwanamuziki Diamond huko Kahama. Kama kuna matukio mengine ambayo yataendelea kesho, basi usikae mbali na hii chaneli. Kama kuna matukio ambayo kesho itakuwa najiri kuhusu mwanadada Nandy na timu yake nzima kwamba anaendeleaje, imekuwaje kwaje, pia kwa mwanamuziki wetu Diamond kwa show ambayo ataperform kesho, basi utaiona kupitia channel yako hii pendwa ya Hot News. Basi usikae mbali. Asante sana kwa kutegea sikio. Basi nikutakia siku njema. Mimi ni Fizo wa Hot News. Bye bye.